Bien tuambie jo. Bien tuambie kwa ushatupiwa katong.
Ah, but ile raya lazima ikuwe na ofariwagwa juu hiyo.
Unajua ni maboy child tupa nini?
Bien ushatupiwa ka.
Matongo kwa stage.
Mtu wangu boy child akatupa anasimamisha band.
Mwafu ni maboy utupa nini kwa stage?
Boy child.
Sikia hii raya. Hii raya mi kwanza ni experience ile raya niliwork nayo Nation Media Group kuna share ice cream.
Yo.
Ah.
Unajua mwafu alikuwa ina
You guys, sheria za media jo zinakuwaga ngumu jo.
Yeah, jo.
Watu wana go through depression hapa.
Unajua bibi aliona mwafu alisema I like it creamy.
Unajua
Yeah. Eh, hiyo raya jo.
Alafu unajua
Iko Nini.
Iko Nini.
Ekonene.
Episode 497 tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Yeah.
Yeah.
Yeah, na kabla tuanze jo, wacha niwaambie kitu moja. So kuna majuzi niliend up nimereact to stories za Sifuna kutolewa ODM. Si kutolewa ODM, kufosiwa na ODM kutokea kusema that ODM fully supports the broad-based government, sindio? So in the process nikabaki nimeanalyze ODM, alafu nikaconclude kuwa according to mimi ODM is a Luo party, sindio?
According to
Alafu unajua ukisemaga kitu kama hii akukosagi raya fulani uko pahali uko like omera ngonyi, uko like I don't have a ngonyi, omera siendeni, I don't.
Oh, shit.
So nilitolewa ingine jo. Raya inaitwa Jason Opeo Adori.
Adori?
Jason Opeo Adori aliniambia Dhinang olund jarabuon.
Adori, okay. What about Warus?
Dhinang olund jarabuon.
Jarabuon.
Jarabuon bwana. Ni enda ulame mkundu ya Mkikuyu bwana. Yani Jason Opeo. Yani Opeo unaweza nifanyia hivyo? Hizi raya ni bambaga sana cause kuna raya nimekam kunotice wasa nafikiria tribalism imeisha but haijaisha.
Yeah.
Kuna raya ukibonga mbaya juu ya Raila na zina feel umeattack Wajaka.
Yes.
Kuna raya zinachukua ukibonga mbaya juu ya Ruto umebonga juu ya Kale.
Yes, umeattack Wakale, yes.
Raya ukibonga mbaya juu ya Gachagua, wasa ni bambaga mnafikiri Gachagua ati Gachagua iko na base na zinakuwaga hata hapa iko nini, raya ina watch iko nini, iko whatever Gachagua is doing is right, he has to put his community first. I'm like hakuna shida. Shida ni if you are classifying ama calling yourself a national leader, there has to be ways una handle vitu.
Yeah. You graduate.
Una handle community zote same because utaziongoza zote.
Yeah.
Now, if you're a national leader, you una move away from regional politics.
Yeah. Yes.
Lakini Gachagua unajua si waga tunamjudge harshly you guy. Unajua hajaiongoza outside Mathira.
But you guy alikuwa deputy president.
Si alikuwa deputy president for 2 years.
Outside Mathira.
That no.
Alikuwa deputy president from Mathira.
Yeah.
Ngoja mtu wangu. Hii raya haijaitoka kwao. Amekuwa deputy president you guy for 1 year.
Ilikuwa 2.5 years ama okay, less than 2.5, eh? Ilikuwa like
You guy, si ilikuwa 1 year and then wakaanza kuletana juu.
But that was a national platform.
Lakini bado alikuwa deputy.
Usicheze na mtu ameinua constitution mbele ya raia za kawaida.
But bado alikuwa raia ya shares jo. Alikuwa na declare. Alikuwa na declare akiwa deputy president ya kwamba mimi am here for my community. If you did not vote for this government.
Yeah. But I would say nilikuwa na expect tumtetee na the fact that ye hakuingia UDA na party. Ndio sasa ndio ameform party.
Yes.
Sikiza ground.
Yeah.
Yeah, saizi anasikiza ground.
Sasa ndio anasikiza crowd.
Sikiza ground.
But for Lakeside people
Yeah.
Yeah.
ni I think ni ile ni mauchungu za they didn't know that Chungwa man was making deals out of maandamano. Sasa I believe watu akizunguka nini, akizunguka Eastleigh na masufuria kwa kichwa, alafu nakumbuka that iconic photo where the rich separate with the poor.
Yes.
Hiyo image saa hii ndio inaendanga ikiwa ina nini, ina hit back, cause saa hiyo wanaona baba hii kelele yote since apart from 2007 imekuwa tu yeye na make tu kelele ndio make moves.
And then wanakafunga.
Hata nikaanza kumuita right honorable.
Yeah.
Kumbe right ni mkono ya handshake hivi.
Yeah. Yenyewe akishamalizana ni
Yeah, akishamalizana. So kuna hiyo machungu bado wa Kenya.
Amekula moto, yeah.
Kuna vile umesema uki attack Kalonzo umeattack nani, ukiattack Kalonzo umeattack Wakamba. So watu walishajiposition Hata wale wakishiba hawasumbui, washajiposition as tribal leaders, unacheki? So they felt like walikuwa naona walikuwa na take advantage, the country is so divided, so kitu kigongwa tu parliament, ushai notice uponga kitu kwa parliament alafu wanakimbia kwa ground, unacheki?
Mm. Mm. Mm.
Yes.
So bado we are still fighting with this mtu wetu syndrome.
Yeah, and I think itakuwa na sisi for some time.
Kama sai nafaa kujama ti Ndindi Nyoro ametolewa kwa nini komiti ya
Yes, yeah. You get it's going to affect the price of milk in your village, you get.
Ah, yeah.
No, bado mi nanyoroshwa.
Mm?
Yeah. Ruto jaja kunyorosha.
Eh.
Yeah.
Ay, ay, ay.
So but I found it to be super hilarious. Na mumbambikaga na hivi the same way kuna mse fulani pia nilihost, eh? Nilihost mse anaitwa Patrick Osoi. So nikihost Patrick Osoi, of course hii ni podcast. Unajua raia zinasahau podcast si interview. Kitaka interview buda, enda watch akina nini zinaitwa ni zile akina Okwara, enda watch
Ni Okwara.
Okwara.
akina nini.
Mm.
Ukikuja hapa ukisema kitu ya kipumbavu tutaichallenge. So of course umsee kuna vitu alikuwa anasema zile lazima ni challenge. Kuna raya fulani imejam na mimi.
Mm.
Because unajua maybe vile alisema anataka Kenya ikuwe kaa Burkina Faso. So raya fulani iko like, why are you disagreeing with him?
Mm.
Are you trying to lecture him and teach him? I'm like, siwezi kubali kitu ile hai make sense. Na vitu mob zile kwangu hazikuwa zina make sense kuwa na challenge. Vitu sikuwa najua, sikuwa na bonga juu yazo. Mpaka msee akaniambia aliserve in the US Army.
Mm.
Nikamuuliza Marines, akasema z in another department of the US Army.
Mm.
Alafu kile alisahau juu ni iko nini, kuna kuwaga na raya zimejaa tu states.
Mm.
Raya zinakuwaga yani unajua ni raya ziko kwa military.
Mavet.
Yeah.
Ghetto vet.
Raya zimejaa military.
Yeah.
So hata jo niambiwa jo, msee anaitwa Kurgat jo.
Eh.
Ashaniambia hizi ni stories za jaba. Hizi ni stories za jaba juice. Huyu msee ati hajawai, ati vile alikuwa anasema, because one of the things ile alisema nilifind ikiwa weird ni alikuwa anasema amestay US 3 years, alafu alikuwa anasema Marine Corps.
Yes.
Corps.
Inafaa kuwa?
CORPS. Hiyo P inakuwaga silent, so inakuwaga Marine Corps. Nacheki. So the fact alikuwa anashinda akisema hivyo nashindwa, nikasema like, maybe he's the sort of person alienda States na hata akiambiwa pardon, pardon, hana shida.
Ana suffer from nani?
Mm.
Anaitwa jile ya Meru.
Mm.
Yeah, ile ya design ya Kiraitu Murungi.
Oh, Kiraitu Murungi.
Yes. So nikafikiria,
On marine cause you guy, unajua nataka
Ni Marine
yeah.
nijue.
Corps.
Oh, nataka nijue you guy, ndio pia mi next time.
So ukitaka kupatiana stori za jaba juu, so in the process akanini, so hivyo ili happen. Alafu pia tukikaa na chini na yeye hapa, raya zinafikiriaga ati I'll leave my Prophet Habakkuk hat not nitaijua. Hizi raya niliziona on Monday walipiga zile picha zao mpaka nikadungia Shakur, nikamwambia Shakur ni aje, naweza taka sana mkuje nyi wote watatu, nataka niwabongeshe, but niko sure hizi raya zitashikwa at some point.
Mm.
Jo ningejua ni the same day kaa Prophet Habakkuk nimesema thou shall be arrested, you get the same night raya ile raya ikashikwa.
Mm. Mm.
Alafu kaa kidogo, cause shida yao ilikuwa maybe wako na idea, but usipige picha kwa umeshikilia gun.
Ay, ay, ay. Mm. Mm.
Sasa inakaa niko na threaten gava.
You guy, kwani vako yao ni gani?
Wanasema wanajiita FBI, fighting brutality and impunity, a very good cause, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Shida ni
Mm.
wanajionyesha wakiwa kwa shooting range.
Mm.
Like, what are you shooting, man? You don't have enough guns kumalizana na gava, like una nini nini.
Ah.
So in the process nikafikiria kama the normal protester ule iko na handkerchief anaitwa terrorist, wewe ukikuwa hapo ukisema vile uliserve in the US Army, unajua kutandika risasi, alafu unasema you are going to the guy who was going to shoot Ruto out of the presidency.
Eh.
Ama kuna term fulani kuinatumika hapo ile iko like, wewe unacheza wewe.
Mm.
'Cause hata nini, 'cause hata
You guy, kumbe wako serious hiyo.
Wacha nione hiyo, kuna title ya video fulani nilicheki.
gava isomi SCO, wanasoma SQ.
Eh? Oh.
Yes. Yeah.
'Cause unakumbuka ile raha ilitoka Congo jo na sani yake.
Mm. Mm. Mgani huyo?
Alitoka US.
Mm.
No zizizi.
Mm.
Yeah.
Mm.
Hey, raya imechoka tu na governance ya Congo, ikaamua kurecruit sani yake kwa course jo.
Mm. Mm. Mm.
Unajua ali execute hiyo.
Mm.
Yeah.
Wote wawili.
So unakumbuka time mayouth men fulani walikuwaga waliwashwa yani mbele ya raya.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Yeah. So ilikuwa ni mse mwenye yako Ako na training fulani, akiwa majuu, akarecruit son yake, akakuja na mlami fulani.
Ah. Mm. Mm.
You guy walipitishwa juu Congo.
Eh, eh.
So I think Kenya hatuja nini, politics zetu hazina interference za Bush.
So akina Shakur mi naona wacheze tu chini
Natry kutafuta hiyo video. Kuna video yao fulani.
Yeah.
because hiyo naye nikaa kufyatu mtu wangu. Kwanza unajua vile Kasongo ameingiza baridi aone ati mko na juu niliona nikaa wako na mabare na wako na kayuni kengine kaya green.
Yeah, hizo.
Kasongo anaweza ona na wakishikana mtu 20.
Nilichekio nini, nilishindwa mwafa nafanya nini na Traore.
Yeah, wacha sasa hizo jokes. Wacha hizo jokes zianze jo. Sasa hizo jokes za raya kutoa hizo za ovyo that ai mwafi uko na nini Traore from AliExpress.
Eh. Mm, mm.
Alafu ya gani Traore from team, yani niko like zita.
From team.
But ilikuwa nini?
So yeah.
So umsa alikuwa featured kwa a certain channel ya YouTube. Alafu ilikuwa former NIS spy, ex-KDF Special Force na US Army soldier to take out President Ruto in 2027 elections. Achikizo sura to take out. Unajua kama mimi pale niko kama
Yes.
Huyu ni yule Mosquito ama?
Eh?
Juu kuna mwingine nilimwona TikTok anaitwa Mosquito.
Yeah.
Alimchukua from ile nini ya ni Sierra Leone ama Sierra Leone sino kulikuwa na mosquito.
Ah, huyo niliona ako serious mpaka anapigia video kwa hideout.
Yeah.
Anasema, "I'm in my hideout. Ruto, I'm giving you a warning." And then amevaa nini ya kisoja imeandikwa hapa General Mosquito.
Oh.
Yuko wapi? Usiniambie jo yuko hapa Kenya.
You guy yuko Kenya, cheki TikTok.
Yeah,
Hizo ndo raya huwaga arrested, alafu unataka kuzionea
huko niko na bag.
Ah?
huruma.
Huko niko na bag.
Eh, manzi alafu amevaa hiyo kidesign ya Kitraore.
Yeah.
Yeah.
Nasema the only way to survive is to remove Ruto.
Okay. Ako mafichoni.
Sijui ni nini, juu akina Shakur najua alikuwa makarao.
Yeah.
So hii yao inaweza kuwa serious because gava tayari najua kutumia weapons.
Oh, hii interview ya to take out ilikuwa ilifanywa na boy wetu jo Chira.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Yeah, Tony Chira jo ndiye alifanyaga interview na ira ya kwa Patrick Osoi, ex-NIS spy, ex-KDF and US Army.
Oh, Chira. Mm. Mm.
Alafu Chira mwenyewe waga yuko States jo. Kwa nini haku notice that maybe umse alikuwa States, maybe usoja mwingine tu ndio maybe alikuwa army, maybe usoja mwingine tu ndio ameamua jo hii raya ikuwa kwa army jo, amezusha mbaya. Kwa sababu amesema pia apparently kulaiwe ni veteran inaweza kuletea shida mob hizo masai za States. Kwa sababu msee unajua yeye endaga back and forth katikati ya States na nini.
Oh. Oh.
Kwa kule ma El Veterano waga wako respected.
Oh.
Hizi raya mpaka waga na nini, I think ka bank yao jo.
Mm.
Kaskorong inaitwa Navy Credit.
Mm.
Yeah.
Oh, US.
Okay. Hiyo waga ya masoja jo. Ukienda pale tu wewe ni soja nani? Ama soja in the army, unaambiwa toa matako. Toa matako hapa, acha ujinga.
Ja
Ah, yeah, US.
Yeah, jo. Ikonyeza tokea pale, I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army of the Lord.
Plus unajua mse yusema ni soja,
Mm. Mm.
huwaga na nini documents za kuback.
Mm.
Nakumbuka ni last week kulikuwa tu na beshte yangu.
Mm.
I think alikuwa ametoka, ako off duty, but I don't know what, I think alikuwa matings kiasi, but he felt the urge ya kunionyesha kale ka ID ka military, na
Wakisoja.
Yeah.
ni hapa ni hapa Kenya.
Mm.
So of course nikakaangalia,
Oh, soja hapa.
Mm.
kaona where he's serving, stuff like that.
Mm.
Yeah.
So Osoi sijui kama alikuwa soja.
So yeah, so alitoka na repertoire.
Mi sijui kama alikuwa soja, amekuwa huko 3 years. The only thing nilikuwa nasema ni siwezi support.
Yeah.
Unajua alikuwa anatry kuromanticize military rule.
Yeah.
Ati oh vile sijui mama, lazima ukuwe soja ndio ukuwe umefanya 1 2 3 things.
Mm.
Sisi ni civilian, tumezoea civilian rule.
Mm.
Just cause Ruto hajatufurahisha, all of a sudden hatutasema tunataka raya fulani itaingia pale alafu iseme kila mtu aingie nyumbani saa 12.
Mm. Mm.
Hapo jo soja huwezi argue.
Mm.
Ila yeye kusema nini mko hapo tunataka 24 hour economy, kusema mtu akipatikana after 8 PM ni malaya.
Mm.
Hakuna kitu tutadu. Tushazoea so much freedom.
Yeah.
Hawezi ni convince as a Kenyan kunini. So hiyo ndio ilikuwa like I have had a very interesting few days you get.
Okay.
Yeah. So kulikuwa na hiyo ya huo msee. So msee pia Shakur nasikia amekuwa arrested.
Mm.
But I think walikuwa arrested kwa hizo picha zao. Mcheki hizo picha zao tu.
Yeah, nilicheki.
Kuna mmoja ampiga map. Sema balaklava juu hata huonekani.
Mm.
Unajua hizo ndio nani?
Mm.
But Murkomen ametokea, they came hiding their faces. We don't even know who they are.
Na mbona wapatie akina Murkomen reason ya kuarrest?
Hata pia mi nashindwa.
Sababu hiyo manzee, hii guy, hii gava iko na uoga jo, kama inaita akina Boniface Mwangi terrorist. Wewe ukijaribu kuvaa hivyo you guy, unajua watakupeleka kotini na hizo uniform, waseme umeanza militia.
Utakubali. Yeah. Yeah, so
Nazicheck juu the trio.
Unchikio
The cause is, you know, the cause is yes.
Balaklava.
But the way wanaportray message yao inakaa ni kama of course to the government inakaa ni kama we need you in for more questioning.
Yes.
Unajua? Before you hit the streets.
Alafu history yao jo ilifanya nani jo, ila inaitwa Alai jo. Ikanikumbusha juu ya Mwamnuadzi. Ukiona kama Mwamnuadzi.
Mwamnuadzi namkumbuka you guy.
Ukiona zambia watu juu ya Mwamnuadzi, kuna watu hawamjui.
Mwamnuadzi jo, pwani si Kenya. Jamaa alipiga mnazi. Unajua kuna watu kunywa hizi pombe za hapa Nairobi mnaona ni kama nyinyi wasee. Kuna ingine ya Coast inaitwa mnazi jo. Alipiga mnazi vizuri. Ikamshika, akatokea. Akasema kwa muda mrefu tumekuwa tuwanyanyaswa tu hapa. Twadanganywa tuko katika taifa lakini hatuko. Ilikuwa time ya Kibaki. Kuanzia leo pwani si Kenya. Twatangaza rasmi. Sijui alienda forest. Sijui kama ni Boni Forest. I think alienda Boni Forest.
Unaingia mitini.
Akaingia mitini. Kasema jeshi la Kenya. Kama mwajiona.
Yeah, pia si alikuwa former soldier.
Yeah.
Yeah, think siko wrong.
Okay.
Mwamnuadzi alikuwa former soldier.
Si hata alikuwa na chama, ilikuwa inaitwa Mombasa something.
Yeah, si MRC.
Yes. Yeah,
MRC jo.
Yeah.
MRC. Vile alianza kupata tu tusapota kidogo. You guy gava ikucheka naye.
Yeah.
Ilimwendea huko Boni Forest.
Ilimwamulia.
Juu unajua kuna tumraya tu mnazi tulikuwa tumeanza hiyo story. Tuko Kisauni.
Yeah.
Si tunataka taifa. Si tunataka.
Yeah.
Juu nakumbuka Republic.
Ilikuwa inaitwa Mombasa Republican Council.
Yeah, MRC.
Yes, MRC. Mombasa Republican.
Hiyo times ndio walitokea na hizo documents ati ni Sultan sijui nani.
Wanasema tu walipewaga na Sultan wa kwanza.
Yeah, kulikuwa na contract.
Ati sasa vile mzungu
Na hiyo contract ni real. Kulikuwa na contract katikati ya the Kenya government na the British government.
Oh.
Ile time wali hand over kwa corruption, ikakuwa Coast ilikuwa inafaa kukaa as part of Kenya for 50 years and then Mombasa I go back to being independent.
Yeah.
So Mwamnuadzi everything alisema ilikuwa true. The only thing ni anasahau hiyo port.
Yeah. Zake zililipuka you guys.
Mnazi, mnazi.
Hiyo port ndio inakuwaga the port of nini, the port where corruption flows through.
Yeah.
Ukiblock, you get uta affect too many lives hapa Kenya. Yeah, you guy iliaktiwa.
Because the reason, that's the reason I need to tolerate. Haezi mess na hii region. Anaitwa nani?
Museveni.
M7. Because ana rely on hiyo port.
Hiyo port hiyo.
Yeah.
Na hiyo raya si unajua hiyo port ndio ilikuwa imemulika.
Yes. Unajua hata time nilikuwa Coast, eh? Hapa sijui kama tulikuwa naye mwafu. Tulikuwa tunaonyeshwa shamba fulani allegedly. Ati hiyo area ni ya nani? Ni ya Museveni.
Yeah.
Ploti fulani. Juu sasa yeye huleta goods zake zinalala wapi? Zinalala hapo. So Coast is very beneficial not only to this government but to M7.
Si ndio maana Mwamnuadzi alikuwa anataka waga nini? Alikuwa sha declare.
Inaweza kuwa hata nani ndio alireact na
Katika manifesto you guy. Alikuwa baka na manifesto. Si tayari tuko na mali, rasilimali, tuko na bara lipo hapa. I think Obako alisikia bara inataka kuenda.
Z. Mimi usishangae hata nani as of you know just paying for good nini relations za Kenya.
Yeah. Alivuruga.
Inaweza kuwa hata Museveni alimreactia. Because he was standing to lose.
Yeah.
He was let me handle him.
Bado nini, I think bado jeshi yake ukua. Kuna wase wengi sana wa Coast waga wana believe.
Yes.
Wanatu save. Sijawahi understand hapo hivyo kwa saving you guy. Watu wanaliaga in case wakikuwa country watakuwa wadosi.
Yeah.
Haya, na Mwamnuadzi hakuwa coward vile mnafikiria jo.
But it's
Nasoma juu story zake hapa. Omar Mwamnuadzi is primarily known as the leader of the Mombasa Republican Council, MRC, a Kenya secessionist group, not as a soldier. Oh, so hii raia ikuwaga soldier. Mi niko na make mistake.
Oh, julikuwa
He was arrested in 2012 following a gunfight at his home Pagara, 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 which resulted in the kifos of two people, and a local official was subsequently lured in what was described as a retaliatory attack.
Mm. Mm. Mm.
Mwamnuadzi was later charged with illegal gathering and planning to breach the peace.
Mm. Mm.
So hii raya ilianza kusumbua hapo, nani akienda kutoka,
Obako.
Mm. Mm.
Obako akienda kutoka, alafu ikiendelea mpaka time ya Uhuru jo ilifinywa saa.
Yeah.
Aliokotwa mbaya sana.
Yeah.
Mm. Mm.
'Cause kina Uhuru akifikiria juu the amount of land wako nayo Mombasa,
Lakini
We.
alafu try kumwambia pani si Kenya.
Eh. Akina nani, akina Ngina walisikia hiyo story na hiyo ndio inheritance.
Mm.
Eh, unajua inheritance iko pale kando ya beach, you guy.
Mm.
Wakaambia daddy deal na huyu mtu.
Iganja time kaa hiyo ni unapataga ule Jomo Junior ametokea jo na pliers. Ulikuwa unasema nini?
Ema nini?
Yeah, yo nini?
Hizi raya. I think hao wadosi wote wako na mali huko.
Juu funny thing hata wadosi wote ukitembea coast ukionyeshwa most of the private beaches, big hotels si za ma coastarians.
Ni zao.
Yeah.
Unaambiwa ati pale ni kwa Kabogo, ati hata hakuna gate. Nani anaitwa nani, Sonko, sijui kuja wapi. Unaambiwa sijui akina Uhuru wako na acres ngapi. Mcheki. So
Ile ni itwaga nini? Kuna kuwaga na moja hapo sijui inakuwaga karibu na nini kabisa. I think inaitwa Marina Point ama something point. Unaijuaga?
Ile nasikiaga ni wadosi tu.
Ile waga ni ya unye. Waga eti ni expert ama ni English Point. Kuna jina fulani inaitwa. Kuna one of
Nilisikia
Mpaka hiyo area.
those.
hata nani Gachagua ile time alikuwa na anasoma zile nini anaown, sijui ako na hoteli gani iko hiyo area.
Aya, kwanza hapo Vipingo, unajua Vipingo ni kwa wadosi peke yake.
Vipingo.
You guy, ni hoteli.
Vipingo hakuna gara imesota.
Hii ni hoteli ya kifahari jo. Kasiko wrong, ni either hii ama hii raya pia kuna ti hoteli walitengeneza na haijaifunguliwa. Huko tu nini? Huko inaitwa Mombasa. Ile tu the Uhuru family. Na tu waga imeachwa tu. Ona vile hiyo kitu inakaa jo.
Okay.
Hoteli ya kifahari.
Uga yenyewe muamuaji lazima
You guy,
Yeah, alafu unatokea hapo uko like kwani si Kenya?
wangemwamulia yuga.
Mwamnuazi alikuwa anaguza kidonda.
Alafu unajua Mwamnuadzi angeinherit hiyo. Hii ilikuwa ya rais pia sasa. Hii ni yangu sasa.
Si walikuwa hadi na flag.
Nani rais hapa?
Walikuwa na flag ilikuwa inakaa ile nini, ilikuwa inakaa logo ya cancelled.
Ilikuwa nafanya mortgage.
Yuga, lakini MRC pia haikuwa serious. Ilikuwa crushed mpaka tukaisahau. But at least kunafaa kuwa na remnants of hiyo nini ilikuwa crushed kabisa.
Yeah. But what would Kenya be with kama hizi area zote zinakuanga contested? 'Cause unajua pia ile area ya Somalia husema udai wanafaa washuke kiasi.
Yeah.
Mpaka Magarisa.
Kuna raya za Ethiopia zinasemanga zinadai zishuke kiasi.
Kuna raya za UG zilikuwa zinadai time ya Idi Amin.
Nyinyi mnafaa kuwa UG.
Yeah. Guy kila mjuage jo every time mukaga chini nasema cheki. Yale ya mtu wa gani? Mungu aje rabua. Asante. UG.
Eh?
UG tunge survive aje jo?
Eh?
You guy mngekuwa UG.
UG tunge survive aje jo?
You get aja.
Cause Kenya unajua nini hata wasapere wale wako Naivasha wanafaa kujua au si Kenya.
Eh? Eh, eh, eh.
The only reason ile raya haingekubali Naivasha igo back to Uganda. Ikuwa imejam. Mimi naitwa nani? Naitwa Kenyatta.
Najua Jomo
Juu alikuwa
Kenyatta.
Kenyatta.
amegrab land yote. Otherwise Uganda iko inafaa kuishia Naivasha. That's why hata I think Raila alipatianaga hii story ya vile raya za coast, like kitambo trade ilikuwa ina happen between coast na Naivasha.
Yeah.
Sasa unachikia hiyo place port ilikuwa inafaa kuwekwa. Ni place originally, yes, hapo duka moja.
Duka moja. Yes.
Ni place originally kunafaa kuwa na port. So Wajaka na nini Waluya walianzaga kukuja hivi ndio kuwaka kwa hiyo port. Understand? Because sasa nyinyi mko mnachukuliwa kati ya mpendi kuinua vitu. So umeenda kuinua, so zikaanza kuja kuinua. Zinainua vitu Naivasha
Eh,
These dudes.
plus Mombasa.
eh. Nasikia hiyo story tu.
Yeah, Naivasha plus Mombasa.
Yeah.
That's why unachikia hata Mombasa kuna kina Kisumu ndogo.
Eh, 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 eh.
Shachi kuna place Wajaka waga wengi, it makes sense.
Yeah. Mm.
Ilikuwa ni tunaenda kutafuta riziki.
Mm.
Yeah.
Narudi.
So UG ilikuwa inafaa kuishia Naivasha.
Mm.
Naivasha, yes.
Mm.
So anyone past Naivasha, saizi tunafaa kuwa tu Museveni, yay!
Mm.
Zito. Hapo tu niko Mungu wa Jorabon.
Eh. Eh.
Asante sana.
You guy M7 angewamaliza you guy.
Yeah. But pia most probably Wajaka wangekuwa hiyo side, most probably kungekuwa bado ni war mpaka saa hizi jo, 'cause Wajaluo pia zingekuwa zina fight jo.
Eh.
Na Migingo.
So ingekuwa ni
Kwa hiyo kuna huo Migingo.
Ah,
Migingo si nani hapo, nani aliblunder, anaitwa nani?
Obako.
Obako.
Mm.
'Cause time ya kitu moja ilikuwaga Kenyatta na Moi, haungeguza any territory ya Kenya. Hata vile Somalia anasemaga sijui line inafaa kuwa straight, Moi angekwambia chukua line ingiza kwa matako yako. Pale ameiweka ndi ameiweka.
Yeah.
Hata Onyato. Nani alikuwa tuchapia story ya Onyato, allegedly what happened that time?
Yeah.
Ati sijui kulikuwa na nini, was it jets za US?
Yeah.
Akasema sijui, oh, ni kama kuna partnership, we are being sponsored na, what is it, was it military equipment and stuff, eh? Na pia kulikuwa na jet, so akasema ni aje zinaweza kuja tryouts hapa kwa hii region ya and it was not war, it was just a display. Nacheki. So vile Ida aliona hivyo,
Ndio katulia 'cause Idi Amin.
Eh.
akajua hapa ninakunuka.
Yeah, 'cause unajua you guy Idi Amin kiliamka tu siku moja kati Uganda inaishia Naivasha.
Ah. Eh.
Kienda ikakamna the original map.
Eh.
'Cause kwa the original map Uganda ilikuwa inaishia Naivasha tu. Yeah, kwa the original map.
You guy kwa hivyo,
Ila iliwekelea hivi.
You guy, unajua
you guy kwa hivyo,
Kasema Kisumu si Kenya.
hizi raya nyinyi na Kasongo.
eh.
Tungekuwa huko jo.
You guy kwa hivyo ndo maana Onyato alikuwa anazigrab hivyo.
Imagine.
Because I think alikuwa anaambia tu Wakenya, unajua hapa ni Uganda. Eh. Msiniambia nimechukua shamba Nakuru. Hapa ni Uganda. Mkileta ujinga, mkae mkijua naenda niite Amina chukue shamba. Because hiyo raia ilichukua shamba bigi sana huko Molo wapi.
Me, alikuwa na grab tu 'cause ilikuwa
Alikuwa na grab sababu I think alikuwa anajua si ya Kenya.
So ilikuwa nini sana, but hey, gaja, ending up in Kenya instead of Uganda jo.
Eh.
Hey, hiyo ni kitu moja lazima ikuwe.
You guys unajua mngekuwa UG, mngekuwa mko almost kwa border. Border ya Kenya. So ile ingekuwa inamalizana na nyinyi mbaya sana you guys.
Yeah. Hey, bana, yani kuna zile vitu mkoloni. Mkoloni asante. So kuna hizo. Talking of mkoloni, kuna hii tweet moja ilitoka from uboy anaitwa nani?
Yeah.
Ilikuwa from Andrew Kibe. So Kibe alikuwa ameandika, "This is extremely malicious YouTube. The channel had only 2 interviews. What community guidelines did I violate? The Matrix is alive and kicking. Thank Wanyos for Elon Musk. Otherwise we'd all be screwed by this neo-colonialist." Alafu akabaki ameandika, "Hi Andrew Kibe. We have reviewed your content and found severe or repeated violations of our community guidelines. Because of this, we've removed your YouTube channel from your channel from YouTube. We know this is probably very upsetting news, but it's our job to make sure that YouTube is a safe place for all. If we think a channel severely violates our policies, we take it down to protect other users on the platform. But if you believe we made the wrong call, you can appeal this decision. You'll find more information about the policy in the question and how to submit. But what our policy says: content that violates YouTube's terms of service or that encourages others to do so is not allowed on YouTube. This includes posting content previously removed for violating our terms, posting content for creators with a current channel restriction, or content from creators who have been terminated under our terms." So mechikio, posting content from creators with a current channel restriction.
Yes.
Atiki. So hii ya channel restriction ile wajuzi raia zinaweza kuambia like for the next one week hauwezi post. So ufai kupost kwa other platforms.
Yes.
Najua unafaa kulenga. Alafu or content from creators who've been terminated under our terms. So hii story ya Kibe, it's one of those, I don't know, nyi mnaichukuagaje? Na muliunderstandaje the first ban? Wacha tuanze na ila ya pia inaitwa Kibe.
Okay.
Oh.
Uliunderstandaje the first ban ya 2023, I think, sindio?
Oh, yeah.
September. Uliunderstandaje?
Ah, si mimi nilijua imeletwa sababu ya hizo copyright za YouTube.
Okay, haikuwa copyright, but vile ulisikia amekuwa banned, what came to your mind?
Ah, mi nilijua tu kuna blunder amedo.
Yeah.
Haiwezi kuwa tu hivi hivi. Eh, kuna blunder amedo. Nilijazia kuna blunder amedo. Mi nilikuwa nadhani ni hizo video share.
Zizi, haikuwa nini? Haikuwa juu ya copyright.
Mimi yeah.
Haikuwa juu ya copyright.
I don't think ilikuwa copyright, ilikuwa.
Mimi hiyo time tulipelekwa shule yuka. Yeah. Sana sana nakumbuka fan base ya Kibe ilikuwa very toxic towards iko nini.
Yeah.
Ilikuwa tu ni times of war. So hapo nakumbuka Tulibonga about demonetization and being cancelled. Unajua being cancelled is like deplatformed, sindio?
Mm. Mm. Mm.
Na kuwa demonetized ni ile you just unabonga tu but you're not making any money from the nini. So hii ingine ilikuwa ni you're cancelled. You're cancelled ni like any in future hata ukijaribu kutokea, that's how I understood.
Yeah.
In future hata ukitokea inakuwa dropped. That's what I understood from that time. Kukuwa cancelled was more serious than, yeah.
Mm.
Yeah, 'cause I don't know kama Kibe mwenyewe hakui understand, 'cause mi nakumbuka vile walifanyaga, 'cause hii around hii time vitu mob sana zilikuwa zina happen, eh?
Mm.
So one of the things,
Zile akina Fresh and Fit, eh?
Mm.
yes, kitu moja ili happen ni Fresh and Fit walikuwa cancelled. So vile wasa Fresh and Fit walikuwa cancelled, hiyo time ilikuwa inakuonyesha like anything ile unafanya auko nini. But sasa Fresh and Fit, the difference was Fresh and Fit hakuwa deplatformed, walikuwa demonetized.
Yes.
So hizi raya hata ukienda saizi YouTube utafute Fresh and Fit utaipata. The only thing is they are not allowed to make money from it. So sometimes that can happen and then they give you back the money. So kama kuna udem anaitwa Candace Owens, mnamjuaga?
Mm. Mm.
Ye alikuwa demonetized juu ya stori zake za vile ubongaga juu ya ile place Mungu wa Afrika hutoka.
Ma conspiracy, yes.
Mm.
So juu bonga juu place ilikuwa like wewe sasa huwezi undo, but with time wakamwachia akaanza kuundo. So I think one of the things nilikam kunotice ni sisi na first world tuna play with very different rules. Hiyo ni the first thing lazima uunderstand jo, you guy.
Mm.
Sheria zetu na sheria wale watu wanacheza nazo ni different. Wale wameachiwa a lot of wiggle space, sisi hatunaga hiyo wiggle space. So vile hii yake ili happen, I think ikakuwa ni kama amechujwa, na since amechujwa
Mm.
hajakubaliwa hata kufungua channel ingine.
Mm.
Imekuwa tu wewe jitoe kabisa. So I don't know kama 'cause amengoja close to 2 years, I don't know kama alikuwa nangoja hivyo alafu ndio atry tena, 'cause ilikuwa gani kama unaweza after some time unaweza rudi.
Mm.
I think wanaweza kuconsider urudi, but sasa now what have you done hii time yote ile hujarudi?
Okay.
So it's one of those stories ile now I don't know, 'cause
Kwa hivyo yake ni forever, si ndio? Mm.
I don't know, man.
Mm.
I don't know, 'cause saizi sasa nini ita happen sasa?
Mm. Mm.
'Cause hata
Juu ni kama zile nini violations za kwanza ni kama ndio bado wamerudia tu. Wameona hii raia imerudi. Waka juu hiyo email vile umesoma hiyo message yake, ameweka tu video mbili. Ni kama tu alikuwa ametolewa permanently lakini hakuwa rada. Mm.
Yeah.
Okay.
Mm.
Vile unasema
So nikaa kwa rada.
Mm.
about how nini sisi watu wa Africa we are not given that wiggle room, eh? Kuna mse alikuwa ameni nini, alikuwa amekubig up kwa post yangu, nilikuwa nimerepost iko nini on TikTok, and then maybe nikasema, "Ah, that's my nigga."
Mm. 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 Mm.
You guy.
Mm.
Unajua niliambiwa ati I'm promoting racism.
Mm.
Yeah.
Mm.
Nikashindwa sasa mimi na ni mtu mweusi na promote aje?
Mm.
Yes, ile algorithm haitaki kujua.
Mm.
Like me to you.
Kuna vitu naweza fikiria.
Oh.
But I think unajua sasa if they revised inafaa kujua ti an African to an African, that's nacheki.
Oh.
But sasa kutaja tu hivo, mi niliamka nikaambiwa you have two strikes remaining.
Mm.
Ha, kucheza jo.
Ilikuwa ni kwa YouTube, TikTok.
TikTok. Yeah.
Oh.
Oh.
TikTok jo.
Mm.
Okay.
Mm.
Sahii nikamwambia I have one in order for you to
So
Mm.
revise our laws and stuff like that. Ukaniandikia ki post kirefu kwa tu bla bla bla.
Mm. Mm.
Yeah. So hii nini, I think hii kitu as long as una understand vitu kama hizo, like say sheria wanacheza nazo, wakianza kukutishia unatulia. Si unajua tumekaa hapa miezi 3 tukiwa na ile warning jo.
Mm.
Unajua, I don't even know kama ulikuwa unajua, 'cause Ian alikuwa anajua. Unajua tulikuwa na warning.
Mm.
Na ile show tuliendaga tukafanya pale, ile show tulifanyaga live
Ah.
Mageuzi.
Mm.
Mageuzi, kuna swali tuliulizwa jua what would we do in our 20s, na apparently kuna kitu tulisema hapa tunafaa kusema.
Mm. Mm.
So tukaambiwa jua acheni ujinga jo.
Mm.
Unafikia hata niliargue, sikuargue.
Mm.
Kwa zile za sawa.
Mm.
So raya fulani ile ina watch, ukisikia huyo Mwafrika ni bitch, Mwafrika ni bitch, na niambia hivyo, so ati nafaa kuprove me si bitch.
Mm. Mm.
Sikizeni tu kwa hii raya.
Mm. Mm.
Nasikia ni raya sijui wewe kwenda huko. Sio time ndo raya zilianza kunitandika.
Eh. Mm.
Ile time nilisema mimi Ingekuwa ni natengeza mita 2 na kitu,
Mm. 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 Mm.
Mm.
naweza change a few things. Alafu hiyo time ndo nika make joke, nikasema ati hata nikienda America
Yes.
Mm.
alafu mtu atokee aniambie like mtoi wake wa miaka 2 ni transgender, mi takuwa like, sawa, wewe fanya kile unataka kufanya.
Mm. Mm. Mm.
Wacha change. Mwafa amesema jo anaweza kukata deki ya mtoi wake amweke nini jo.
Mm. Mm.
Mm.
Huyo msee would sell out for money.
Mm.
Alafu raia inakuzushia tunaweza sell out for money, iko pahali you guy thug inaitandika.
Mm. Mm.
Wajua raya mdosi akikwambia jua vitu kadhaa ina make sense.
Mm.
Shaikuwa na do alafu aka hii ni raya inapigana na thug rock, ina iko busy na kuadvice
Yes. Eh? Mm.
Mm.
kwenda huko.
Mm.
So I think hizo kuna zile vitu, lakini sasa I think ile kitu moja lelani angalii Kibe, na hata pia si tuangalii pia wewe Rapcha, even as an individual creator uangalii ni Facebook ishaanza kumonetize.
Mm. Mm. Mm.
Na the fact that alikuwa banned nini, hakuwa banned Facebook, si Facebook yake bado iko?
Facebook iko, anaendaga hata hizo live zake on Facebook siku hizi.
Yeah. 'Cause Facebook nacheki wameanza ku na nasikia tu wanalipa vizuri jo, lakini
Nishamcheki.
Mm.
bado sijashughulika kunini.
Mm.
So I think sasa, but I think hii ya Kibe pia ni a cautionary tale kwa wase wengine. Usisikize mafans, usitry kusaidia kunini kufurahisha mafans.
Mm. Don't talk
Alafu
Mm.
about kuna jisi na kilami.
Mm.
yeah.
Usibonge about
Hata si topics.
kudedisha na kilami.
Yeah, but hata more than topics ni wasi wasikuchoche. Raya zitakuchocha.
Usichochwe ati yes.
Mm.
Nakumbuka vile Kibe alitolewaga YouTube that day, show yake think ile alidu kwa platform yake plus nini, wana like 11,000 viewers at the same time. Najua hivyo 'cause alafu na kama una notice ni ile kuna nani alitupatia ile analogy ya the madman at the market.
Mm.
Kuna kitu happenigi like saizi tukiwa kwa soko alafu mtu akama vue nguo akuwe uchi na maybe ana dance, nyote mtatokea mwende mwangalie because of curiosity, alafu afterwards you'll go about your normal days.
Mm. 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 Mm.
Mm.
So kitu kuna happen na platform kama ile, 'cause it's a new platform, people were very
I was curious.
Mm.
curious.
Mm.
Alafu tafuta hii curiosity, raya bado zinataka go back to, unajua nini, YouTube iko kwa Android TV yangu, YouTube iko kwa Google TV yangu, YouTube iko kwa phone yangu, iko kwa iPhone yangu, iko kwa iPad yangu, iko kwa hii yako, lazima ni type alafu nikutafute.
Mm. Mm.
Unacheki hiyo shit.
Mm.
Mm.
So unaangalia hizi vitu zote, so ni very sad, but mwambe gase mi ni biach, mi waga nikichapwa warning jo natulia, 'cause niko na no point to prove to anyone out here.
Mm.
Na mi siwezi danganya mtu jo, nishawaka kwa hizi mainstream stations. You guys, hizi sheria ziko hapa ni kidogo kushinda zile jo.
Mm.
Mi kwanzia ni experience ile raya niliwork nayo Nation Media Group kuna share ice cream.
Eh, jo.
Mm. Unajua Mwafa alikuwa ina
You guys, sheria za media jo zinakuwaga ngumu jo.
Yeah, jo.
Watu wana go through depression hapa.
Unajua maybe aliona Mwafa alisema I like it creamy.
Unajua Hmm?
Yeah. Hey, hiyo raya jo.
Eh, alafu unajua
Kwenda huko you guys. Hey, hiyo raya jo. Hey, ilinipitishaga zingine.
Hizi ma platform you guy, hizi ni kampuni si za Kenya. Musema hivyo.
Mm. Mm.
Kampuni kaa X si kampuni ya Kenya.
Yeah.
Unajua hizo manchi ziko na sheria zao. Ukisikia wanakwambia usipige ko nini kitu kama mbwa. Unajua si tumezoea juu mbwa koko juu unapita nayo na flying kick.
Yeah.
Wakikwambia that is not content my friend.
That is animal brutality.
Usikuje kujiforce
Yeah. Yeah.
Ala.
ati walami ni nini wanatuambia, we fuata tu. Mimi sema hivyo.
Mm.
Lakini kitu fani, ukitaka kujua sople na sheria tofauti, kuna kuwaga na raya zimeanzisha a whole YouTube career through kufanya vitu annoying.
Mm. Mm.
Kama juzi jo nimecheki cheki vile nilikuwa na dread. Imagine nimeenda katwa ndevu alafu mtu aanze kunikata dread. Kuna kidem jo, msee ametokea pale na zile maafro zao zile, sijui zinaitagwa nini.
Mm.
Mm.
Nitakuwa ni kiponytail fulani, but ni msee amelinda nywele yake, alafu ni msee black.
Mm. Mm.
Okay, ni pointi. Amelinda nywele yake, alafu kidem fulani ki black kinajifanyishaga content, so content za kuudhi wasee, kaanza kumkata nywele jo.
Mm. Mm.
Alafu msee amejam kiko chill bro, chill bro, niko like zii,
No.
Mm.
Z.
kuna content. Alafu sikia wasee wamekuwa kizusha, wanasema
Mm.
Mm.
hiyo content inafaa kuwa banned, haikui.
Mm.
Lakini hizi zetu zile umesema kitu yote nini, so lazima ujue like buda hapa si kwa nyanyangu, so acha
Mm.
Mm.
nicheze na sheria za hapa. Unacheki wase wako States wanacheza na sheria zao,
Yeah, yeah.
Mm.
Mm.
wase wako Africa wanacheza na sheria zao.
Na sheria zetu.
Alafu unaangalia pia hasa wametupatia tunaweza jicreatia jobs, so lazima uanze kuangalia hivyo pia.
Mm. Mm.
Unaangalia the bigger picture. The bigger picture ni, alafu usisikize mafala za Kenya.
Yeah.
Ukienda online utafikiria everyone has integrity. Unapata raia inakuuliza, "So you want to tell me you take 50 million not to go to the river?
Mhm.
Yeah, eh? That you're a sellout." Raia inakwambia hivyo, hajaiona 50,000 shillings.
Yeah.
Alafu unafikiria everyone is full of integrity.
Mm.
Hakuna wase wako full of integrity. Musemaga ni simple. I'll always unajua si wote tuko na wajunior. Yuke utajali juu ya raya ujui vile nafikiria juu yako ama utajali juu ya junior yako? Naelewa.
Unajali juu ya junior na chenye wanadishi. So
Mm.
Yeah.
yeah.
So kuna hiyo, but history ya Kibe, but sasa anaweza taka sana ye mwenyewe
As long as ni two videos.
aingie Facebook, 'cause raia ikiingia Facebook na ifigure out, si tutafuata tu nini template yake.
You guy ako Facebook live.
Tunafuata,
Yeah.
Anapiga live.
but ashaanza kupost videos.
Anapiga, niliona mi ile yake niliona ni live.
Yeah.
But I think ajaanza kupiga videos vile alikuwa anapiga. Unakumbuka akiwa YouTube alikuwa anaweka videos kaa 10 per day.
Yeah.
Video fupi fupi, but I think kama ya YouTube walimban, anafaa kudu vile umesema, change content kidogo, ndio pia Facebook pia wasimu.
Yeah, 'cause Facebook pia wako na za ovyo.
Oh, Facebook pia wako na za ovyo.
The only place inakuwaga ni jungle, Johnny. Tweet X.
Mm.
X unakuwaga tunaongea juu ya kanini, unaweka kanini akinyonya deki hapo na unaianalyze tu.
Na
Unajua hivyo kanini, alafu unajua ile
jana tukibonga about nini TikTok, si kuna video tulikuwa tumetagiwa.
Eh,
Mi I didn't have the balls to go past the nini.
Oh, ya kanini?
Ah, zi Raya Mob Justice jo.
Oh, hiyo
Oh.
Check.
yako ilikuwa nini? Kuzimia yangu ilikuwa X.
Yangu ilikuwa X. Ndio wanasema X you can post anything.
Oh, X.
Si
X unaweza post kitu
Ah,
wanasema eh.
yote.
X you guy, eh.
As in unaona tu ni raya, mimi niliona raya na bonfire.
X kwanza
Hasikutaka kujua.
Oh.
Na uko na the kabus.
Oh.
Didn't see the couple.
Ukajua this does not end well.
Nikasema hapa yeah, huku kuna jabo jabo.
Eh. Eh.
Yeah. Kuna majabu.
You guy, nilikuwa nasema kama ude wa Nigeria aitagwa Tiwa Savage.
Kuna majabu. Yeah. Yeah.
You guys unajua mpaka X jo. Ilibidi jo anaga
Akitiwa kisavage, eh?
Yeah.
imani.
Mm.
Anaga post yoyote jo, ile nopo yake inawekwa. Oh God, this day you go kill me. Oh God, this day. You get it as a Nigeria. Moshi na kwa nini nazisumbua? Huo dem ameka post maybe ako majuu doing a show. You guys ukienda pale kwa comments za X.
Unapata hiyo video hapo.
Oh God, you go kill us now with this. This was the day that you met. You guys huo dem anakuwaga na kanopo fulani.
Najuaga alikuwa na Tiwa.
Unakame unakamezea
Nikasheki, nishaikacheki.
Tiwa akitiwa
manze wasi waga
Yeah.
tulionaga hiyo.
X peke yake ndo waga na hiyo tu. Hizi zingine zote hazinaga.
Mm, mm,
Lakini pale kwa X waga kuna raia waga zimeka save.
mm.
Pale X kuna kuwaga na freedom ingine.
X. X inakuanga constant reminder jo.
Eh?
Eh.
Inakuga hii hizo ndio
Eh,
Kuna kuwaga na freedom ingine pale ile ni serious. But hii kitu I think pia kwa hizi raya za integrity zibaki zimelearn kitu from that. And mi kitu musemaga like sitafuti gangster points. Mi the last time nilisikiza Gangster Points ilikuwa I think ni album ya nani hicho, RS66 inaitwa Gangster Points.
mm,
One of my favorite song kwa hiyo album inagonga Diglo. So jo una diglo, mi sitafuti gangster points na anyone.
mm, mm,
And wase waelewe. Alafu pia reaction, like hii story vile ilihappenigi, kuna a few steps zile akina Kibe walifanyaga zile singefanya during that time. I think kuna dem fulani alireleasigi statement, alafu waka retweet mafans wao, wakaenda wakatukana huyo dem. Nachiki vitu kaa hizo. Hivi vitu na chill out jo. Lazima ujue raya za Kenya ziko idle jo, na zinaweza kuchomea 'cause zitataka tu ku nacheki.
mm. As it diglo the bigger picture.
So yeah, hazidiglo the bigger picture. And talking of the bigger picture, majuzi kuna vile ilisemekana that Otile Brown's manager aliend up amequit, eh?
Yeah.
Mhm.
So after manager Otile Brown kuquit, nani, unajua vile Bien wangana za ovyo, Bien akamtag kwa stories zake, alafu akacheza ile ngoma yake "All My Enemies Are Suffer", 'Cause so walikuwa
Mm.
Mi niliona let them suffer.
wameletana juu. Yeah.
Yeah.
Walikuwa wameletana juu, ilikuwa ni last year, eh?
Eh,
Mm.
So after waletana juu, so kuna raia ilienda ikakaa chini juu ikatafuta files zao.
Mm.
So after kutafuta files zao ikabaki imeanza kucompare statistics zao. So YouTube channels, Bien alijoin 2012, Otile alijoin 2016.
Mm.
Subscribers, Bien 393,000, Otile 1.6 million. Views, Bien 54 million, Otile 456 million. Then top five YouTube songs by views. The top Kabisa ya Bien ni yeye na DJ Edu 12.3 million, ya nani ni Dusuma 42.7, alafu Lifestyle na Scar 4.5, Chaguo la Moyo na Sanaa, ni Sanaa ama ni Sanaipei, that is Tande, yes, 32.4, Safari 4.4, One Call na Ruby 30.9, Jeraha 30.5, Masheri 3.5, Chikwere 3.0, Such Kind of Love na Jovial 29.0. So with this wakabaki wamesema that according to hao, Otile amechapa Bien.
Okay.
So mnafeelaje? Do numbers lie ama numbers don't lie? What's your honest opinion?
No, numbers do not lie.
Yeah.
Mesema that's anaangalia Bien, hiyo account yake ni ya when?
Ya Bien alianza 2012, Otile alianza 2016, 4 years later.
Oh. But I think more people are gravitated towards wakiwa ni Soul Generation ama Sauti Sol as a group, eh?
Yes.
So as an individual, I don't know Bien alikuwa na I'm sure hata hakuwa na push. When you're in a group, tulikuwa na Moji hapa and maybe watu look out for that nini, for that episode. Moji Short Baba alikuwa anasema akiwa Kelele Takatifu, you could, hakukuwa na wiggle room since more of vitu vya hiyo, hakukuwa na wiggle room.
Yeah. Yeah.
If you want to do a collab in a group, then you have to wait for the decision of nyinyi wote. If you want to do something ama kwenda brand fulani, so if you are promoting the group, hauta promote Moji Short, najua, 'cause hata pale kuna time alikuwa anasema tactics alikuwa anatumia to do his solo project. So naona of course Bien hange push your page akiwa Sauti Sol, nacheki, because hiyo time walikuwa na try to make the group big, group pop.
Yes. Group pop.
Did it pop? Did the group make Bien? Yes, it did. But ukiangalia kwa showbiz, showbiz is na ikikam kwa now, like who's the hottest artist now, haitaangalia ati 10 years ago where you at, because a big artist una attract corporates.
Yeah.
It's not something you can run away from. Uta attract conversations, uta influence even what people are grooving to kwa club, because hakuna mse utoka hapa kwenda kuchezwa ngoma ya 2012 kwa club ako like, ah, hata hizi machallenge za dance, ukiangalia the trends, hakuna mse ana trend na nini, Darling P, ati wacha tuende tukatike na so ngoma inatoka na kitu ina trend. Who's trending now?
Yeah.
Utachukua nani? Bien.
All my enemies are suffering.
All my enemies are suffering. Before that kulikuwa na Pressure, before that kuna Lifestyle, before that kuna nikiangalia both artists, I would say Bien is more hardworking off late.
Oh, okay.
Ukiangalia, I would say nani uto wa ngoma moja he's very he's also talented, but for me namwona tu kama msanii wa Coast.
Otile, Otile. Ah, ni msanii wa Coast na ni msanii tu wa kawaida. Alafu mashow pia.
Yeah.
Hajapiga mashow, Bien ampiga mashow kubwa mzee. Nimekuwa nikiangalia sijui 02 Arena, sijui wapi.
Yeah,
Sijui kuna moja niliona US sold out juzi.
of course.
Mi sijaona Otile amesell out. Hata huko kwao Coast.
Kusata imenikumbusha majuzi vile nicheki Bien amepigilia ile tisho ya green ya Kenya jo.
Sija.
Yeah, niyo kitu nataka kutuma jo nichukulie tao, najua nika bootleg, lakini jo inakaa kali jo ile jazi ya Harambee inakaa kali sana, hiyo green
Ile Harambee. Ah, ile ya green wakali. Ya green
Okay.
inakaa kali sana.
wakali.
Nicheki alikuwa kwanza alikuwa ameenda kumeet wase wa Harambee. Yeah, so you get you numbers, do numbers lie?
Kwameenda kam kwa nini
Because according to wase, tukiangalia hizi numbers hatufai kucompare Bien na Otile.
You guy numbers. Tunamcompare vizuri sana. Wacha tufanye hivi.
Otile iko in another stratosphere. Unasikia jina stratos?
Wacha tudu hivi vile tu hii anamesema. Wacha tusiangalie 2016 na 2012. Wacha tuangalie kutoka juu Bien hajaanza kupiga ngoma solo kitambo. Amekuwa na Sauti Sol mpaka kitu kaa 3 years ago. So hizi miaka 2 zenye Bien ametoa mangoma akiwa solo, juu kuna mangoma ametoa mingi sana akiwa solo, kitu kaa 2 years hapo.
Yes.
So tukiangalia hizo mangoma zote, hakuna ngoma ya Otile inaweza mfikia. Hata moja hakuna ngoma. Maybe tu hiyo umesema hapo, sijui inaitwaje hiyo. Kuna hiyo ngoma yake iko juu hapo.
Dusuma.
Dusuma.
Dusuma, Wembe, hizo zinaweza kuwa na hizo pia bado unajua ni za kitambo before Bien akuwe solo. Kwa hivyo Otile ajaribu kutulia, aache Bien akulie. Niliona kabeef kalikujia sababu ya manager.
I think alijam vile.
But saizi ni uchokozi ya Bien. Hatuwezi wekelea Otile on this.
Ah, you guy, unaona hiyo "All My Enemies Are Suffering"?
Otile last year alikuwa amejam na Bien.
Sio Bien peke yake anatumia.
Yes.
You guy, raya zote zinatumia. Kwanza nimeona saa hii unachongoa msea na screenshot, anaenda naweka kwa stories pale Insta na "All my enemies are suffering".
Si hata ukiangalia.
So watu wanaanza kuchekelea. Ule msee ameitumia latest ni Natembeya governor. You guy na my enemies wake walizusha.
I think I was among the first. Unajua, mi kuna kitu uniumiza sana. Hakuwa amerelease hiyo track, eh? Vile Chelsea ilichapa PSG.
Ah. Mi nafikiria wanataka kusema kitu ya maana.
Hakuwa amerelease because I had even planned for that, eh?
To use it.
I was going to use the nini?
All my enemies.
I was going to use the soundtrack, but niliandika tu alafu nika collaborate na Mwaf. So in history inakuanga tu hapo.
Yeah. Yes.
So yeah, watu wanaitumia.
Alafu hiyo ngoma imehit sababu ya business people. You guy, pale hivi jo TikTok. Watu hawana chills jo. Mtu anachukua video ya business yako vile imechapa. Soundtrack "All My Enemies".
Hey, you guys, huh?
Unaona Mwafrika pub kama haina mtu ndani kitre.
Eh?
Unapiga hiyo raya ni nini wewe una
Video imefika milioni.
Ilikuwa ni online liquor store.
You guy, watu wanachongoana, especially business people. Ukiona tu downfall ya raya fulani, you guy, all my enemies. So I think Bien alifanya poa because ni anthem yenye Wakenya wamerelate.
Oh, ni
Sisi wote, kila mtu ako na enemy mwenye anasuffer. Unajua hakuna raya ina enemy anasuffer mahali tu, so tunaitumia hivyo, you guys.
Yeah.
So I think Otile bado hajapata hiyo trend yenye si wote kama Wakenya tuongelelea.
Yeah.
Na before hii bado Bien alikuwa na ngoma ingine, you guy, ile alipiga na Mwala, so unakumbuka?
Yeah.
Mashala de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 . Juzi tu.
So ja Otile alibaki amereact to your story after nani ya post ile story ya all my enemies are suffering.
All my enemies are suffering.
So kuna hii ya nakumbuka the lawyer, ile lawyer wa AI Brian Mwenda alikuwa ameuliza, "Never understood why Sol Generation artists have beef with OB in general."
Brian Munda.
OB, of course, Otile Brown. Otile akabaki amereply, "Brayo, they know their music don't stick. How is Jay-Z charting number 7 on YouTube na hiyo kelele yote na ngoma zote ametoa? Something is not adding up. With all that buzz, he's supposed to be number 1 in the 254. Mind you, I'm number 17 because of one call, a 2 years old song na Umenipendea Nini. Haven't dropped anything serious for a minute. You can't compare vibe music and mziki timeless. Sasa nitawapatia shabiki zangu hiyo Kiswahili mnataka hiyo. We will give them game. They've been asking for it." And I don't know, so mnafeel ngoma za Bien hazikuwagi na longevity, hazina shelf life?
Ziko. Ziko. Like for me, he makes nani, yeah, it's if I'm not even Bien pekee, even wakiwa Sol Generation. 'Cause hata sahi ni ukienda tu useme ah, na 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 na. As in akichapa tu hiyo nini tune before hata ingie stage, and it's a Sol Generation stuff, eh? It will still stick with you.
Yes.
You know. Wakicheza gani ingine? As in hit after hit. Hata zile ngoma amecollabo, they always be hits. Ni kama achape ngoma gani?
Extra Pressure.
Tulikutana Ndongo, Mikocheni. I don't think that will forever be a one hit wonder.
Yeah.
So cause ni kitu maybe it made people feel some type of way for some certain period of time. Are there artists wenye mi husikiza, naona, ah, hii ngoma, these are 3 month hit. But My Enemies, ukiangalia Alhamdulillah, ukiangalia what is it called, na si ati nampraise because me, I'm just giving credits to where it's due. Is Extra Pressure.
Extra Pressure pia ilitesa juzi. Imetesa sana hiyo.
Yes,
Because the worst thing about your raia inakuwa utishainigi kwa ngoma yako jo.
exactly,
'Cause unajua Extra Pressure ni ngoma kali, ni ngoma ya Bensoul. Najua vile Bensoul ni beast, but wewe unajipataga ukiham part ya Bensoul, unapataga tu Extra Pressure inakuwaga ni unajipataga tu ni Bien.
yeah. Pressure. Hata ile ngoma alifanya na Darasa
Bien ako nini?
Yeah.
kinaitwaje?
Na Darasa, damn, yes. Hey, umse hits jo, damn. Although pia Otile na Darasa ilikuwa ilitesa, ikaitwa Tik Tak, ilikuwa kali pia.
Ah, hiyo pia ilikuwa imehit. Tik Tak. Otile pia ako fiti, lakini kusema ukweli hajafika level ya Bien. Unajua Bien ni vile tu I think hii raia inamchukia sababu ni vile alikuwa na shine tu hata akiwa Sauti Sol.
I don't think nani anamchukia Bien pia ndio mchokozi tu.
Mm.
I think hapa tusisahau hii kitu moja.
Hiyo ilikuwa direct. Hiyo ilikuwa uchokozi.
Bien ndiye alianzaga uchokozi.
Eh. Na kwani huu manager wanaondoana, si ndio? Na manager.
Nani?
Nani?
Because vile Bien alitaja manager.
I think ilikuwa ile after waletane juu last year, ilikuwa tu ni zile za wewe nitaendelea, 'cause even last year
Mm. Mm.
Eh.
nilifeel ni kama ya Bien ilikuwa playful, ya nani ndio ni tu anaichukua seriously. Unajua raya ikianza kurise na ile raya unajua unaweza inusa tu.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Say everything is opening up, na kila kitu ilianza kuopen up for Bien last year.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
So vile vitu zilianza kuopen up ni akaenjoy Otile kidogo.
Mm.
Yes.
Every time Otile will take the bait, anagoigi too hard, anaichukuaga too emotional.
Mm. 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 Mm.
Nachiketa vile amebonga juu ati raya ni vibe music.
Mm.
Hii shit si vibe music.
Mm.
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 Ukiona gata akiperform vitu za Sauti Sol kwa stage, ukiwa mademo anakuaga pale wameloa jo,
Yes.
Mm. Ayo kanala.
Mm.
wameloa jo, wako iko tayari, nacheki.
Mm?
Make love to me.
So yeah,
But do I think Otile?
Wanatupaga katonge guy ama bado hatujafika hapo?
Yes.
I don't know kama amefika hapo.
Bien tuambie jo. Bien tuambie kwa ushatupiwa katong.
But ile raya lazima ikuwe na ofariwaga juu ya
Mm.
Unajua ni maboy child tupa nini?
Bien ushatupiwa ka.
Matongo stage.
Mtu wangu boy child akatupa anasimamisha band.
Mwafu ni maboy utupa nini kwa stage?
Boy child.
sikia hii raya. Hii raya inakupeleka back to marketing before social media.
Eh.
Sahii social media huwezi jo, kutakuwa na raya kwa crowd ina record jo.
Mm.
But nasema, do I think
Mm.
Okay, hiyo wacha niwapatie story.
kumbuka story ya mse.
Kuna story raya inatry kupatiana. So back in the days, you get, niko UON, University of Nairobi.
Uh-huh. Eh. Mm.
Alafu mabesi zangu ilikuwa ni Jua, Nonini, alafu naswa Calif Records.
Mm. Mm.
So ilikuwa, so kuna time kulikuwa na show ilikuwa inaitwa ni Live Wire.
Mm.
Yeah, so Live Wire ina happen.
Ile ya Debbie.
Mm.
Yes. So Live Wire ina happen ikakuwa that the man of the hour alikuwa Nonini.
Mm. Mm.
Mm.
So Nonini alikuwa na chat nini nini. So ikakuwa akiwa on stage, ni poa arushwe mangodha na madem.
Mm.
So hizi raya za Calif zilikuwaga ni marketing geniuses, you guy.
Mm. Mm.
Washaenda pale Gikosh, ke washanunua suruali za ndani.
Mm.
Cheki. Manyake all sizes.
Nimeanza kuona.
Maufung.
Sasa
Ni maufung.
maofuongo na matong kila kitu jo.
Mm.
So in the process, alafu sahau kamera za hiyo time si kamera za saizi ati ziko kila pahali.
Mm. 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 Mm.
Ikiconcentrate on stage, imeconcentrate on stage.
Mm.
So the strategy ikakuwa ile time Nonini atakuwa akiperform, mademo anafaa kurusha ngodha.
Mm. Mm.
But sasa shida ni unakumbuka hizo siku za Calif, video za Calif jo.
Mm.
Tunafaa kuangalia hii hate.
Mm.
Chiki ile hate imeisha.
You guy, mimi nangoja nisikie story.
Sikiza.
Eh?
So hiyo time nakumbuka hata mademo alikuwa anaenda kwa video za Calif, you guy.
Ah.
Ilikuwa ni mademo wengine jo, unaelewa?
Mm. Mm. Naelewa. Eh.
So ikakuwa the only way to do this ni raya za kawaida.
Okay. Yeah.
Mm.
So ikabidi like mtapatiwa thong alafu mwende mrushe jo.
Mm.
Sasa shida ni mimi kama Mkristo siwezi rusha thong.
Ah.
So nikasema zi jo.
Mm.
But nani nakumbuka nikiwa huko jo, ila inaitwa Jimwat.
Mm.
Jimwat understood the problem. Time no nini yuko tu pale, yuko like manzi wa Nairobi, kama we ni manzi wa Nairobi, yeah, kana rushwa jo.
Ay, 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 ay.
Yeah, so that was the story. So your story,
Mama alikuwa amedungwa zake.
You guys zilikuwa ngoza ngapi?
Eh.
Wacha tujue.
you guys kudungwa ngodha.
Oh.
Ole.
You guys kudungwa. Hiyo, afu nasemaga cause we tulikuwa young.
Hey, guys, yo,
Skiza, cause tulikuwa
You guy.
eh,
Mm.
young na feeling hiyo pia ni kitu ilikosigi tension between sisi, cause maybe wali feel like siwa support 100%.
mm, mm,
Ah, lakini pia mimi yeah, pia mi wacha mi tension itembee jo.
But you guys kuna vile ningechukua ngodha,
eh.
Eh.
kuna vile ningekarusha.
Ah, mi jo suruali jo. You guys, hata mimi ningewaambia tu wacha mamanzi wa Nairobi waanze kati.
Waanze kukatika bila help yako.
You guy unajua, you never know.
Eh.
Kamera inaweza pita tu and then 20 years later you guy umepiga iko nini, umepiga iko nini, umepiga iko nini. Umefika kuinterview Ruto, Raila anaangusha video. The guy interviewing Ruto used to
You used to throw thongs. Alafu unajua raya zitataka kujua ati ni kuza mseka mimi.
You afadhali kurusha kiatu jo.
Unaangalia story yangu.
Eh?
Unaangalia story yangu ya Vile nilishaivaga thong. Sa try kumagine ile story yangu nishaivaga thong, alafu ikuwe na place nikirusha thong, nikwambia huyu mtu ni soga,
Ah!
You guy, hapo utajitetea jo.
alafu yeah, vile Cairo, nani si Cairo, naita Gaitho penda kunitandika shanita illiterate wanka hii time alita spineless
Mm. Eh.
You guys.
idiot Mr.
Sijui ungeweje.
kwa thong throwing.
If you ever made smart moves, you guys.
Ay, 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 eh. Mm.
Yeah.
Mm.
Hata unafaa uende ujispoil one day. Unaita cheat day.
Mm.
Yeah. Yeah.
Ni juu ya kutoshika hiyo ngodha, hiyo
Eh,
Yeah, hiyo ilikuwa nini, but
katakuni.
ah.
still, like, in hindsight I
Mm.
I understand because that's where
look at, naangalia career ya Nonini, you have
Mm.
they are right now.
to respect it, man. Like,
Manzi, hawa maboy wametoka far. Hawa maboy wametoka far.
yeah.
No nini? Wacha niseme, unajua kuna time yenye sahii maboys wanaweza kuwa maybe unaangusha kitu, unaiangusha pale YouTube, inapata like 10,000 views, unaanza kujidharau.
Yeah, jua.
Kuna time jo watu walikuwa wanatembea na ma CD Nairobi. Unajua you guy, mimi nilikuwa raia Eastlando jo.
Yeah.
Pia ulikuwa msanii.
Kuna time jo kulikuwa na kitu inaitwa jo Coach Radio jo, a radio in the slums. Mpaka mnazushiana, nyinyi watu wa ghetto, mbona mnanifanya hivi?
Yeah.
You should play ghetto content, eh?
Unaambiwa enda uandike mziki kwa CD, unaambia nimekuambia jina ya mziki.
Yeah.
Sina fault pen.
Ati fault pen.
Si inaitwa fault pen ama inaitwaje?
Felt pen.
It felt pen.
Oh, felt pen.
Hiyo nachomaga sana. Ukiwa tunaelewa kwa nini usanii haikufanya sana.
Yeah.
Usanii, so naona hawa mavijana ukipata 10,000 views uko mbele mbaya.
Yeah.
Uko mbele juu hiyo time ya kina Nonini ndio hata msanii ngoma yake ijulikane.
Yes.
Again naona walikuwa nakapitia. Walikuwa nakapitia mbaya, especially vile ma presenter hiyo time walikuwa na attitude. Na ma DJ hawakuwa wengi. I think kulikuwa tuna Adrian. Kulikuwa na moja Capital, moja kulikuwa na Nipinye.
Yeah. You guy, Adrian sishaiwambiaga jo, niendaga show, tulikuwa tunaendaga Capital Rap Battles jo.
Mm. Mm.
Na time Adrian jo ashaanza ma scratch zake, unajua ni DJ chiki chaka chaka chaka
Mm.
Anajaribu kuwashika.
Mm.
chaka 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 chaka.
Mm. Mm.
Alafu sasa hiyo unajua tunangoja ku freestyle liga.
Mm. Mm.
Ka fulani jo ka kutoka Dandora jo kalikuwa pale, DJ acha kuwa sentimental na instrumental.
Mm. Mhm.
Piga jo nilicheki Adrian alimwangalia gazi hivi akaiachilia tu, aenda tu nayo.
Eh.
Those were the days jo.
Mm.
But
But for me, I was just saying, Otile, does he make timeless music? Yes. Najua.
Yeah.
Is he lazy? Yes.
How is he lazy?
Project zake. Like kuna hata niliona inaitwaje? Niliona raya fulani imesema, we badala ya kushinda mkibishana na just do your own stuff, unajua? Do your own stuff. You have fans. You're talented.
Mm.
But kama hii raya haijaipumzika jo. Naitwaje? Is all over.
Bien jo.
Yeah, Bien kuanzia ago
Yeah.
Especially kutoka aanze kupiga ngoma akiwa peke yake,
solo.
Yeah.
ameamua. I think akina Otile pia
Hata pia wakiwa Sauti Sol hako anacheka.
Nako
wako.
I think tu
anacheka.
Hizi raya zingine ndo zimepumzika.
alipata tu hiyo work ethic.
Hizi raya zingine ndo zimepumzika.
Yes. Ukiuliza if you are nini, ukijaribu kusema you're still number one, still number one, and you still have to go to some couple of years.
Juu
Unajua?
Alafu hata hiyo ukibonga juu ya like sijui YouTube yangu imefanya hivi, YouTube yangu imefanya hivi, kwa wase wako nje wako super impressed, yes? But kwa raya ziko ndani kama sisi tunaelewa hizo views na do zinaleta si do ya O2 Arena. Unajua hivyo?
Exactly.
Hiyo do ya YouTube si do ya O2 Arena na si do ya
O2 Arena you guy jo pale.
Si do ya
live show in US.
Yes.
ni what stadium?
Yes. Bien amekuwa kitu wa unaona
Hii amekuwa kitua jo.
Hiyo place alijaza ilikuwa gani?
hiyo O2 hiyo yenye Burna Boy alijaza O2 Arena.
Si O2.
No, Maju.
Si ilikuwa Washington.
US. That's UK.
Yeah, hiyo ni UK.
Ile ingine ilikuwa gani?
Ilikuwa wapi? Wacha tuangalie.
Ama ni Madison?
Ile ilikuwa Madison Square.
Was it Madison? Yeah, Madison.
Madison Square Garden pia
Zizi Madison Square Garden hizijaza hiyo bado
Ilikuwa wapi?
Hawezi jaza hiyo?
haijafika hapo. I don't know kama aliperform huko, but
Oh, si niliona ilikuwa Madison somewhere.
But the fact that tunamcompare na hapo,
Ah.
yes.
alikuwa Cadillac.
Ah.
Ilikuwa ni issue fulani inachapua tu kwa Cadillac fulani alafu una go through na nini.
Yeah.
Alikuwa pale hivyo London kwa DJ fulani mix kwa streets.
Yes.
And nimecheki the who is who is there. Nacheki.
I'll do European tour.
European tour
Majuzi alikuwa Paris na Matata, Amsterdam, like hizi vitu zote cause mimi hata nini, ukibonga juu ya Otile na useme Otile is lazy, mi si agree na wewe from your perspective ingine.
na Matata. Wakamalizia O2, yeah.
Mi I think he's a very hardworking musician, but he's not a hardworking performer.
Nikiwatch, 'cause hii music, type of music wanafanya, hii type ya voice, it needs you to sing, najua. And since it needs you to sing, una need kuwa una practice stage presence, stage what, stage what. The few clips nimecheki za Otile hazijaini wao, hazijaifanya nika feel like I need to go to that show, sindio? Na this is not just Otile, this is the same thing na Diamond. Sijai watch clip yote ya Diamond nikafeel nikaa na need kwenda kwa show ya Diamond. Sijaona clip yote ya Harmonize nikafeel nikaa na need kwenda kwa show ya Harmonize. But ukiangalia Bien from siku za Sauti Sol, ukiangalia tu ase wote jo, uangalie Savara, uangalie nani anaitwa nani jo, Savara, Fancy Fingers, Chimano, all these dudes can perform on stage. Like inakuwaga ni show. Ile ya Otile basically ni playback, nacheki. Like you can sing but you're not ready to perform on stage. That is a certain level of laziness. And it's not just yeye peke yake. Kuperform on stage is very hard. Kurecord na kuperform ni very different. Mr. Rapcha, sijui kuwa unajua hivyo. Mi kuna ile story ila yao ushindaga ikicheka.
Perform jo.
Ile tulienda Kisumu tuko yo yo,
Ya.
Hata
tunasikia yo Marchiat.
sa hiyo ko backstage.
Ya.
Yeah.
Si hata
Ya.
Yes. So
Ika sasa hapo hivyo dreams zilikuwa ni za Jay-Z you guy.
ngoja rapcha
sindio, dreams ni za Jay-Z.
Eh?
So nasema hivi as someone who knows that kuperform ni very hard.
kiasi.
And nakwambia, like even hapa Kenya, to me the goat performers are because of catalog and longevity.
Yeah.
Lazima tupatie Jua. Jua stage presence yake wa crazy. Juliani. Ikikame to the new school saa hizi, number 1 ni Kali, number 2 ni Octo.
Electric, yes.
Hizo raya mbili before anyone else. I think number 3 ni zapatia King Kaka. But hata ukiangalia stage presence ya wase wakali kabisa kama Wakadinali, stage presence yao na show zao zikuwagi kali. Performance haiko, 'cause wanaleta pia maboi wao, nikawa nasahau the business side of it, najua.
Yes.
Na hii siku nini, like the music is great but the stage ina need a certain level of respect ya shikara yaka Wu-Tang nakuwaga ni hizo kani yao peke yao peke yao tu on stage.
Yeah.
Azizo raya 9.
Okay, yeah. Hata Savara, you guys was niliona set yake, it was that guy, yeah.
Yeah. Alafu nani umechiketa kupromote ngoma, nani unamuona akipromote ngoma yake jo, yani you want to go to the show. Ulichekia alichapa acapella ya ngoma yake Donjo Maber, Donjo Maber, Donjo, like
Yes. So ume get to why I'm calling nani. It's not even just doing music, eh? But say you have to do a lot of stuff.
Yeah.
'Cause nani ako donjo amefanya, I saw him akiwa na akicollaborate na wase through the challenges na nani. I'm not seeing Otile anywhere in my timeline. That's why najua if you're putting in work.
But he's saying he's eating the hits that 2 years ago.
Exactly. That's why I'm calling him lazy, because simuoni siku hizi you must do more than
But unajua, the counter argument is Adele alirelease ngoma last year. Ian, I think we can question him. Skiza Ian, na ni poa, of course ni poa tuna disagree.
Yeah. Yes, I would want him to do more.
Mi kile nasema ni tunaweza question on, we can disagree on Otile's stage presence and stage performances.
I would want him to do more. Yes.
But as a hard worker, I think he releases hits. He just can't perform the hits. He can't do the same hit kwako. Paka if you've taken a girl to the concert, she lets you hit you guy. Dem atatoka tu hapo kama amekauka jo. Hauwezi peleka dem. Unajua like saizi tuseme unapeleka dem haujaidinya.
Yeah.
Na una need kumpeleka kwa show either ya Otile, Otile ana perform hapa na Bien ana perform hapa, and you want to get laid that night. Unampeleka wapi? Utampeleka hii side 'cause hii raya ita sing his heart out. Tuko tu umeshikilia kale kademu, utakuwa ukashikilia, yeah.
Leo nampeleka kwa jogoo. Lakini nitampeleka kwa ile cock you
Yeah.
Yeah.
guy.
Unamwambia, I'll be giving you one tonight, eh?
Ah, yeah.
Yeah. Unamaliza, but mine is black with a red head.
Eh.
So una take it. So I think yo, but I don't think me if I had choice of words for Otile, I'd never call him lazy.
Yes.
The only thing I'd say, he's been influenced kabisa na TZ paka na perform kawa wase wa TZ.
Okay.
Najua na wase wa TZ mi ni udhi jo, au ni udhi na hiyo design, like hauwezi have ile catalog ya TZ alafu kuwezi perform. Sijaenda kuona nani akiperform J Melody, but niko sure ni trash, 'cause in TZ hiyo level of trash inakuwaga like it's accepted. Like uko na hits, you can miss kudanganyi jo, ningekuwa ati niko na hits hivo. Hata usiku tunaamkaga tu na practice. 'Cause first of all, Uta make so much money from live performances.
Yeah.
Do you know how much? Kumbuka vile nani 2015, 2016, 2017 nani akianza kuhit kabisa, Diamond, kabla so wajua hawezi perform.
Yes.
Mm.
Kumbuka vile alikuwa booked.
Mm.
The last time uliona Diamond akiwa booked ni when? Kwa kuna mtu anakuja kukuwatch ukidance, wasa wamekuja kusikiza sauti jo. Acheki. Diamond anaingia kwa stage, hey, ruka ruka ruka, raia imesahau mic.
Mm.
Iko huko ina
Mm.
Uliona nani?
Mm.
Yes.
dance na tunasikia ngoma bado.
Unajua sijui Timberlake alikuwa wapi watu waka walk off.
Tuko zi.
Sijui was it France or something?
Mm. Mm.
Alikuwa na lip sync.
As in alikuwa na ni kama ile ana sing two words.
Alafu anaachia.
Yes, ana of course he's good, but anawape. Watu walianza ku walk off.
Mm.
Like yeah, no tikiti kuna watu walikuwa wamelipa €5,000 some tickets unacheki.
Tumekuja kukusikiza jo.
Mm.
Walimwacha hapo stage jo. Eh? Walimwacha hapo akaanza kusema, oh, is the weather this bad sijui at this time of the year. I think sijui hapo walikuwa country gani. Unacheki. So ikakaa ni kama he's doing them a favor.
Yeah.
Unacheki. Place fulani akaanza kuwapatia mic hivi. Kawa alitembea juu.
'Cause Otile pia ikikam to collaborations, man. 'Cause saizi of course collabo karibu zote kali za saizi 2025 zimekuwa za Bien. But collabo za Otile na Sanaa, collabo zake na Jovial, fuck. Like that dude. That's why nasemaga like the day that he just decides, fuck it, I'm not just a superstar, I'm also a performer, atakuwa problem to Bien.
Still need yeah.
But right now he's not. Right now sikudanganyi. Hata Bien akichekizi anamcheka tu. 'Cause anajua like you, 'cause for you to reach your level ya Bien ya stage performance, hiyo ni 10,000 hours.
Ni a lot of practice, yes.
Mm.
Hiyo 10,000 hours inamaanisha ana need at least 2 years. Ile ha release ngoma, hiyo niko he's very lazy.
Mm.
Kumbe yuko tu studio tu anaimba.
Mm.
I learned the whole process ya sauti. Ni kama uniambie like, hey, mwafu ni aje jo, niko na hizi VIP tickets za Zuchu, nitakuwa katambwe wewe. Lakini uniambie uko na VIP tickets za Nikita Kering, guy, tutakuwa hapo front line.
Jojo. Mm. Mm. Mm.
Show na go dem on stage jo.
Ah, sijamcheki bado hiyo.
Sha get off such nini show yake BBC.
Mm.
Damn.
Mm. Ako sawa.
Damn you guy.
Mm. Mm.
You unasema tu hivyo. Alafu unaona Zuchu kutoa matako na hiyo ni kitu moja ile, hiyo ni kitu moja ile sisi Kenya like TZ is fuck na sisi, and that's now the reason why na understand like one hit wonders hawezi perform.
Mm. Peleka tako huko Dodoma. Mm. Mm.
Ukiwa na catalog ya Otile, it's a crime not to be able to perform it. You guy do so much, you guy. Mademo ameloa pale kwa stage.
Mm.
Nachapa kanot pale wako iko.
Mm.
Yai. Ukiangalia ile catalog, Chaguo la Moyo ni na huwezi perform.
Mm. Mm.
Hata ngoma yake na Darasa hiyo TikTok, hauwezi perform your shit live on stage. Alafu unataka so raya zitakuwa zile pale. Na hii raya, one of the reasons amefika hii level ni hizo live performances.
Ike afadhali mimi ni Mwitali.
Mm.
Umemcheki Cadillac Chronicles, On the Radar. Majuzi kuna ingine inaitwa Front Porch, jo ana perform tu mbele ya keja raya fulani States.
Mm. Mm.
Chukua Otile, the same same situations, you guy utamuua jo. Kumbuka vile nani Mario alichoma jo.
Mm.
Mario jo alichoma huko Rwanda.
Mario. Choma huko mikono.
Israeli kama ikamuokolea jo.
Weka mikono wewe.
Mario alichoma.
Mm.
Ah,
Mm.
Ya huko jo.
Weka mikono.
Walienda kuperform ile ngoma yake na nani?
Mm.
Na Bien.
ile Mikocheni.
You guy jo alikuwa amechoma Mikocheni. Mikocheni.
Mm.
Jike aliwakumbusha nini?
Ana sound hivyo Mikocheni.
Jike aliwakumbusha ile nini eh?
Tuna pressure, eh?
Tragedy eh?
Yeah. Like wona
Aliwa take back to 94.
alichoma.
Hai.
By the time Irae inaingia kwa stage.
So alimasaka hiyo track but si nini?
Yes. Sasa ndio uzuri Bien akakam.
Si kuiua.
Mm.
Okay.
And TZ kitu wasa nibambaga nayo ni raya usema ati kila mtu TZ iko mbaya except Alikiba.
Mm. Mm.
Alikiba ni trash.
Mm.
Kwendeni huko.
Najua kuperform.
Performance za Alikiba.
Mm.
You guys, the only person TZ nishaona akiperform nika respect ni Mbosso peke yake.
Mm.
Anyone else, Diamond hawezi perform, Zuchu hawezi perform, Nandy hawezi perform,
Mm. Mm.
anaitwa nani, Rayvanny hawezi perform. Harmonize ni worse tu, ni muscles tu.
Mm.
Nikaa iko kwa gym.
Mm.
Hizi raya ni trash. Alafu sasa the worst thing about it ni kuna mse like an
Eh, Konde boyezi kondesha.
Konde hawezi konde.
artist, yeah, an artist wa caliber 'cause lazima tuseme jo,
Eh.
Konde eh. Eh.
ndio ufike ile talent level ya asi ni crazy.
Eh. Mm.
Mi one thing siwezi sikia nikisema tizi raya ziwezi imba, zinaweza imba, But haziwezi perform jo. Mpaka sasa unashindagwa, unasikia kuna raia ilikuwa inasema ni pale kwa studio pale, ni
So huu unasema ni recording artist.
Mm.
pale kwa studio wanatengenezewa nini, hawezi imba wale. Hata kuna raia ishaitokea ikawa criticize.
Eh.
And I think pia the region got hold of Bien and his capabilities kwa ile Trace Music Awards.
Yeah, and so
Mm.
Juu pia hapo si aliokoa nani mara ya pili.
Yeah.
Mario.
Si hapo ndio aliokuwa Mario.
Mario.
Sina kwambia jo.
Mario njoo. Bien wapi?
Yeah.
Mm. Mm.
Alikuwa na nyongwa juu.
Sina kwambia like hizo
Alikuwa na nyongwa na words zake.
Mm. Mm.
Are you
ukiangalia hizo vitu zote jo.
Mm.
Yeah.
choking on your own words? So Rapcha, juu msee anapenda ku bring up your story.
Mm.
Nini?
Mimi wajua.
Hapana, hiyo story ya backstage.
Oh, hiyo nini?
Awafunge ile.
Ya nini?
Unajua
Ya Kisumu.
yo alikuwa anasema hakuwa ametokea kwa crowd.
Mm.
Yeah, tulikuwa backstage bye.
Alikuwa backstage na
Mm.
Yeah.
raya zitaki aziwadai bado.
Mm. Mm.
You get rayas to die.
Eh.
Alafu maybe hata this is the reason why I hate ODM.
Aziwadai.